Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbwana, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho.
Serikali yasisitiza kuendelea na jitihada za kufanya uwekezaji mkubwa katika sekta ya hali ya hewa. Katika habari za kimataifa, jeshi la Sudan laua watu 23 kwenye soko kuu mjini Khartoum. Karibu mtazamaji wa TVE na moja kwa moja tuanze na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali inaendelea na jitihada za kufanya uwekezaji mkubwa katika sekta ya hali ya hewa nchini, ambapo kufikia mwishoni mwa mwaka huu Tanzania itakuwa na rada 7, ikiwa ni kiwango kikubwa cha rada katika nchi za Afrika Mashariki na Kati. Taarifa zaidi inasomwa na Ellen Manyango.
Amesema kuwa hatua hiyo ni mwendelezo wa serikali wa kufanya uwekezaji katika sekta ya hali ya hewa nchini kwa kufunga miundombinu ya kisasa ya hali ya hewa ili kuimarisha mifumo ya ufuatiliaji wa taarifa za hali ya hewa. Majaliwa amesema hayo leo wakati alipotoa tamko la kuadhimisha siku ya kimataifa ya kupunguza madhara ya maafa jijini Mwanza na kubainisha kuwa maadhimisho ya mwaka huu yanatoa fursa ya kuimarisha ushirikiano wa kitaifa na kimataifa ili kuunganisha juhudi za kuwalinda watoto na vijana dhidi ya athari za majanga. Aidha, waziri mkuu ameelekeza wizara yenye dhamana ya elimu na taasisi zake kuhakikisha wanaendelea kuimarisha mitaala ya elimu ili ijumuishe masuala ya usalama shuleni, kupunguza hatari na uelewa wa majanga.
Mamlaka husika ziendelee kuhamasisha na kuwezesha matumizi ya mbegu zinazokomaa kwa muda mfupi pamoja na utunzaji wa chakula cha binadamu na malisho ya mifugo yetu. Mbili, mamlaka husika ziimarishe utoaji taaluma ya matumizi ya mbinu za kilimo zinazohitajika hasa kwa kutumia maji kidogo. Tatu, taasisi za umma ikiwemo za elimu, afya na ofisi za mikoa na wilaya na ofisi mbalimbali za taasisi binafsi ziwe mfano wa kuweka mifumo ya kuvuna, kuhifadhi na kutumia maji ya mvua. Nne, ni kuimarisha mikakati ya kuzuia milipuko ya magonjwa yanayoweza kujitokeza kutokana na upungufu wa upatikanaji wa maji safi na salama, hasa mwaka huu wa 2024 na 25 katika kipindi cha mvua za vuli na msimu wa mvua husika.
Awali, akipokea taarifa kuhusu maadhimisho ya kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru na kumbukizi ya miaka 25 ya Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Waziri Mkuu amesema ameridhishwa na hatua za maandalizi ya maadhimisho hayo ambayo mgeni rasmi atakuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa upande wake, waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Ridhiwani Kikwete amesema kuwa maandalizi yamekamilika, ambapo sanjari na hayo, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kushiriki katika ibada maalumu ya kumwombea Baba wa Taifa itakayofanyika katika Kanisa Katoliki la Parokia ya Mtakatifu Francisco Xaveri jijini Mwanza.
Maadhimisho ya mbio za Mwenge wa Uhuru katika uwanja wa CCM Kirumba, ambapo shughuli hizo zitafanyika kama ifuatavyo. Moja, kutakuwa na onyesho la halaiki ya watoto wa mkoa wa Mwanza. Pili, burudani mbalimbali za muziki, utenzi na utamaduni mbalimbali zitaonyeshwa. Tatu, kuzindua kitabu cha historia na falsafa ya Mwenge kilichoandikwa na mzee wetu Mzee Job Lusinde na kuhaririwa na Dr. Bashiru Ali Kakurwa. Nne, Mheshimiwa mgeni rasmi atapata nafasi ya kuhutubia Watanzania kupitia hadhira ya wananchi wa Mwanza, lakini pia na wananchi wa Tanzania wote watakaokuwa wanafuatilia tukio hili live kupitia television na vyombo vingine vya habari.
Ni taarifa yake Ellen Manyango. Serikali imeeleza kuwa mamlaka za serikali za mitaa zinakabiliana na changamoto ya usimamizi duni wa miradi, ukosefu wa utaalamu wa kutosha miongoni mwa watumishi na kuchelewa kukamilika kwa miradi na miradi mingi kutokutekelezwa kwa kiwango kinachotarajiwa. Josephine Kaponya ameandaa taarifa zaidi.
Kauli hiyo ya serikali imetolewa na mgeni rasmi Adolf Ndunguru ambaye ni katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI wakati akitoa hotuba ya uzinduzi wa mwongozo wa uanzishwaji na usimamizi wa kampuni mahususi za uendeshaji wa miradi ya vitega uchumi kwenye mamlaka ya serikali za mitaa iliyoandaliwa na Wizara ya Fedha, TAMISEMI na shirika la UNCDF. Amesema kuwa tangu mwaka wa fedha 2017-2028 serikali imefanikiwa kuwekeza zaidi ya shilingi bilioni 294.96 kwenye miradi 46 ya kimkakati, ambapo miradi 26 Tayari imekamilika ili kutatua changamoto hiyo.
Sasa ni wakati wa kuchukua hatua. Ninawahimiza mamlaka zote za serikali za mitaa, viongozi na watendaji kuhakikisha mwongozo huu unatumika kikamilifu katika usimamizi wa miradi ya kitega uchumi. Tuchukue fursa hii kuimarisha uwezo wetu wa kujiendesha kwa kujitegemea zaidi, kuongeza mapato ya ndani na kuboresha huduma bora kwa wananchi. Ushiriki wenu kikamilifu ni muhimu sana katika kuhakikisha mafanikio ya mfumo wa SPV.
Kwa upande wake, John Cheyo, mkurugenzi wa sera na mipango kutoka TAMISEMI, ameeleza mikakati iliyopo ili kukamilisha miradi ya maendeleo.
Mojawapo, tunaweza tukapata ufanisi wa miradi hiyo ambayo tumeianzisha, lakini namba mbili, tunaweza tukapata thamani ya fedha, lakini namba tatu, kupitia makampuni hayo tunaweza tukajenga uwezo kwa wataalamu wetu ambao wako katika mamlaka za serikali za mitaa. Lakini lingine ni ongezeko la mapato ambalo lililengwa sana wakati tunaanzisha hii miradi ya kimkakati, kwamba halmashauri ziwe na uwezo wa mapato, na kwa sababu uanzishwaji wa halmashauri kuanzia kwenye katiba ni kwa ajili ya kuhudumia wananchi, kwa hiyo tunahitaji mapato.
Naye Peter Malika, mkuu wa shirika la UNCDF Tanzania, ameeleza malengo yao katika kushirikiana na serikali.
Umuhimu wa mwongozo huu, umuhimu wake mkubwa sana. Namba moja, ina support good governance. Namba mbili, ina support good financial management. Namba tatu, combination of the two, good financial management and good governance, ina attract investments. Kuwa na mwongozo wa kutengeneza SPV, namna ya kuoperate, namna ya kuestablish, namna ya kumanage na kuwa na common set of standards ni muhimu sana. So this is a very significant milestone kwamba tuko hapa leo.
Nikiripoti kutoka ukumbi wa Hazina ambapo ndipo tukio hili limefanyika, mimi ni Josephine Kaponya, TVE.
Shukran sana Josephine Kaponya. Mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko amesema wamejipanga kupita kila mtaa kuona kama wananchi wamejiandikisha, ikiwemo kupita katika vituo vya kuandikisha kuona kama kuna changamoto ya kuzifanyia kazi. Neema Hussein ana taarifa kutoka Katavi.
Mabonanza ya kuhamasisha wananchi kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa bado yanaendelea katika mkoa wa Katavi, ambapo leo ni zamu ya halmashauri ya Nsimbo, huku matarajio ya mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko ni kuhakikisha kila mwananchi anashiriki kujiandikisha katika daftari la mkazi na kupiga kura ifikapo Novemba 27 mwaka huu.
Tutapita kila mahali tuone wananchi mnajiandikisha, au kama kuna tatizo kwenye kujiandikisha mtuambie. Lakini kwa ujumla wake sisi serikali tumejipanga kikamilifu, tumejipanga ipasavyo kuhakikisha kwamba kila mwenye haki ya kuandikishwa anaandikishwa kwenye daftari la serikali za mitaa. Pia kuhakikisha kwamba unapofika kwenye kituo cha kujiandikisha usichukue muda mrefu ukapoteza muda wa kwenda kufanya kazi za kiuchumi. Tumejipanga na tunaamini kwamba katika kujipanga huku tutafanya vizuri. Ninachoomba wananchi, usikae nyumbani, toka na familia yako, toka na jirani yako, toka na mchungaji wa kanisa, shehe wa msikitini, mwalimu wa shule ya msingi, shule ya sekondari, mfanya biashara mwenzako na jirani yako na kila mtu, toka na wenzako mkajiandikishe, na tarehe 27 ikifika, toka na wenzako mwende mkapige kura.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hamasa hii ya wananchi unaowaona hapa ni furaha kubwa ambayo wanayo kutokana na mambo mazuri ambayo wameshafanyiwa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hii kata katika kipindi cha miaka hii mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan wameweza kupokea miradi. Kwanza nikianza na elimu. Hii kata, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na mimi hapa unaona pia watoto ni wengi kweli kweli. Hii kata, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, imepokea shule kamili katika ile miradi ya busti ambayo ilikuja yenye shule kamili, shule ya shilingi milioni 561.
Nao baadhi ya wananchi waliojitokeza kujiandikisha katika moja ya kituo kilichopo maeneo hayo wamesema lengo lao ni kuchagua viongozi walio bora watakaowaongoza kwa miaka 5 ijayo.
Muhimu wa kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura, kwanza yanakuonyesha kwanza wewe ni Mtanzania halisi na ni mkazi sehemu husika, na uongozi wote utakayekuwa pale, hata tunapokaa mnasema fulani anafaa tuongoze.
Nimekuja hapa kwa ajili ya kujiandikisha kupiga kura, kuchagua mwenye viongozi wa serikali za mtaa walio bora.
Hata hivyo, wananchi wengi wameomba elimu ya kujiandikisha kwenye daftari la mkazi iongezwe kutokana na wananchi kuchanganya uchaguzi wa serikali za mtaa na uchaguzi mkuu. Kutoka halmashauri ya Nsimbo mkoani Katavi, Neema Huseni, TVE.
Shukran sana Neema Hussein na taarifa hiyo. Wakati kesho ni kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu, kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa Godfrey Mzava amewataka wananchi kushiriki kikamilifu katika mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa kuanzia kugombea pamoja na kujitokeza kupiga kura Novemba 27 mwaka huu. Emmanuel Meshek ameandaa taarifa.
Mzava ametoa wito huo wakati akizungumza na wakazi wa manispaa ya Ilemela mara baada ya Mwenge wa Uhuru kukabidhiwa katika manispaa hiyo ukitokea wilayani Magu, ambapo amewataka wananchi kujitokeza kujiandikisha kwenye daftari la mkazi pamoja na kujitokeza kupiga kura Novemba 27 mwaka huu.
Lakini pia masuala ya rushwa isiwe sehemu ya uchaguzi huu. Watu wachaguliwe kutokana na uwezo wao na sifa zao na sera zao ambazo wananchi watakuwa wamezielewa vizuri. Tusikubali rushwa ikaongoza namna gani ya nani achaguliwe. Tusiwaweke watu kwenye madaraja ya nani ametoa kingi ili awe kiongozi. Kiongozi ambaye anatokana na vitendo vya rushwa hatahangaika na changamoto za wananchi. Jambo pekee atahangaika nalo namna gani anatumia nafasi ya uongozi aliyopata kurejesha kile alichokitoa wakati wa kampeni ama wakati wa uchaguzi. Kwa watu washindanishwe kwa uwezo, watu washindanishwe kwa sifa na mikakati na sera zao ambazo wananchi watakuwa wamezielewa vizuri.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Ilemela Hassan Masala amesema Mwenge wa Uhuru umekimbizwa umbali wa kilomita 41 katika kata 7 na kutembelea miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 2.1.
Sisi tuko tayari kukimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa. Tunazo kata 7 ambazo we mwenyewe unazijua ziko jirani sana, tofauti na kule Magu ambako umetoka, ambako wamekuchosha. Mpaka saa 5 na kuhakikishia Mwenge wa Uhuru utakuwa umepaki na itifaki zingine za maandalizi zitakuwa zinaendelea. Kwa hiyo naomba uniachie zoezi hili nilifanye nikiwa nimerelax bila kuharibu kitu chochote, lakini nakuhakikishia saa 5:30 na kukabidhi kwenye mamlaka zingine ili muweze kuendelea na utaratibu.
Mimi Joshua Samuel Masara nakabidhi kwako Mheshimiwa Hassan Masara, mkuu wa wilaya Ilemela, nakabidhi Mwenge wa Uhuru ukiwa unawaka una metameta, pamoja na wakimbiza Mwenge wa Uhuru wakiwa sita na wakufunzi wao, ili uweze kukimbiza na wilaya yako, uweze kukagua, kuzindua, kutembelea na kujionea miradi ya maendeleo inayotekelezwa ndani ya nchi yetu kupitia wilaya yako. Na kushauri hawa jamaa wanaangalia kila kitu, kwa kila kitu na ukiangalie, na Mungu akusaidie.
Miradi iliyotembelewa katika manispaa hiyo ni pamoja na zahanati ya Nyakato, shule ya msingi Buswelu, mradi wa ufyatuaji tofali, uzinduzi wa shule ya sekondari Kisenga, kituo cha mafuta pamoja na uzinduzi wa barabara.
Ni katika mwendelezo wa mbio za Mwenge hapa nchini, ambapo hii leo Mwenge wa Uhuru umekabidhiwa katika halmashauri ya manispaa ya Ilemela ukitokea wilaya ya Magu, na katika manispaa hii ya Ilemela utakimbizwa kata 7 na kutembelea miradi 6 ya maendeleo. Ikumbuke kuwa hii leo ni siku ya mwisho kabisa ya mwenge huu kukimbizwa katika halmashauri mbalimbali hapa nchini, ambapo siku ya kesho Oktoba 14 rasmi Mwenge wa Uhuru utazimwa katika uwanja wa CCM Kirumba, ama itakuwa ni kilele cha Mwenge wa Uhuru katika uwanja wa CCM Kirumba. Kutoka hapa katika manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza, Emmanuel Meshak, TVE.
Ni taarifa yake Emmanuel Meshek. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA limeshiriki maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike na kuwataka Waislamu kushirikiana kwenye malezi ya watoto hususan wa kike ili kuwa na kizazi bora, makini na chenye hofu ya Mungu. Mrisho Mapeo ana undani wa taarifa hii.
Akizungumza jijini Dar es Salaam kwa niaba ya Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania kwenye maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike yaliyoandaliwa na taasisi ya Ladies in Islam kwa kushirikiana na taasisi ya Ar-Rahman, Sheikh Isa Othman Isa ambaye ni mjumbe wa halmashauri kuu ya BAKWATA Taifa na imamu wa msikiti wa Maamur uliopo Upanga, amesema maendeleo ya sayansi na ujio wa akili bandia ni vita ya kifikra.
Nimewahi kupiga mfano pahala, kutokana na matatizo tulionayo humu, niliwaambia watu wakitokea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa hivi akakwambia naomba simu yako, utatoa au utamwambia Rasulullah, na subiri kidogo? Kwa sababu ya mambo ambayo pengine yamo ndani ya simu yako huwezi kushare. Kwa hiyo tujikite pia upande huo, kuangalia nini tunafanya kuwasaidia watoto wanawake namna gani ya kulinda umakini wao usiendelee kuchukuliwa na kupotea. Wizi wa umakini. Na wizi wa umakini unatokea sana kwenye vitu hivi na kwenye tablets. Kila unapo scroll, kila mmoja anatafuta umakini wako kwa kuwekea kitu chake, unakielekea bila kutaka. Na huo ni mtihani mkubwa zaidi, hasa kwa vijana na kwa hapa watoto wanawake.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA Nuhu Mruma amewataka wazazi wa kiume kuwa karibu na watoto wao hususan wa kike, na amehimiza wazazi kuwa na mienendo bora ili watoto wajifunze kutoka kwao.
Kwa mtoto wa kike, mtu wake wa kwanza kumpenda na aliye tofauti na jinsia yake ni baba. Kwanza kabisa tutambue kwamba watoto wetu wanapenda sana kuiga tabia za wazazi kuliko yale wazazi wanayoelekeza na kuyafundisha. Hivyo kabla ya kuwafundisha watoto wetu katika malezi mazuri, ni vyema wazazi wakawa mfano kwa watoto wao kwa vitendo, kwa sababu watoto hupenda kuiga.
Naye muasisi na mkurugenzi wa taasisi ya Ladies in Islam Salha Aziz amezungumzia lengo la taasisi hiyo kuadhimisha siku ya mtoto wa kike, huku baadhi ya washiriki akiwemo Ukhti Sharifa na Hajra Hamisi wakieleza namna walivyojifunza malezi na nafasi ya mtoto wa kike kupitia maadhimisho hayo.
Leo Ladies in Islam pamoja na Rahman Foundation tumeungana na kwa kufanya maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike duniani, na hapa tulikuwa na wazungumzaji pamoja na washiriki ambao ni watoto pamoja na wazazi na walezi, na katika wazungumzaji wetu ni mashehe pamoja na maukti ambao wametumia nafasi yao kuweza kuonyesha jinsi gani Uislamu haujamkandamiza mtoto wa kike, kwa namna gani Uislamu umeonyesha nafasi ya mtoto wa kike ukilinganisha na jinsi ambavyo watu wengi wamekuwa wakionyesha kwamba mtoto wa kike hana thamani kwenye Uislamu, ambacho si sahihi. Leo tumeweza kufunguliwa, kukumbushwa na kuoneshwa uhalisia wa mafundisho sahihi ya Uislamu juu ya mtoto wa kike.
Nimejifunza mambo mengi sana kama vile malezi ya mtoto wa kike, namna ya kutunza muda na jinsi ya kujisaidia ili usiweze kupoteza muda. Nitoe wito kwa Watanzania wote wa dini zote kuitikia wito kama hizi tunapoitwa kujifunza, zinapotokea mambo kama haya, pia bila kuwasahau mayatima na watu wote wenye uhitaji.
Nimeweza kujifunza mengi na ninafurahi sana kuona hivi sasa wanawake tunachukuliwa, tuna kipaumbele kikubwa sana na tunakuwa valued hasa. Na leo nimeweza kusikia mistari tofauti tofauti kutoka kwenye Qur'an ambayo mimi nimesoma dini lakini sijaweza kuipata hii niliyopata leo. Kwa hivyo ushauri kwa wazazi ambao wana mabinti wa kike, tuhakikishe kwamba mabinti zetu tumewalea katika njia iliyo bora. Amemzunguzia hapa Ukhti Mdidi, amesema kwamba mtoto wa kike anatakiwa kupewa mapenzi, kuwa na usawa. Mtoto wa kike anatakiwa kulelewa katika heshima, katika stara. Kwa hivyo hii yote inakwenda kujenga dunia nzuri ya kesho.
Taasisi ya Ladies in Islam imekuwa ikiendesha makongamano mbalimbali ikiwemo maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike, lengo likiwa ni kukumbusha jamii hususani wazazi majukumu yao kwa watoto.
Shukran sana Mrisho Mapeo.
Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA wamezindua tuzo ya Samia Kalamu Award kwa waandishi wa habari nchini, lengo likiwa ni kuhamasisha uboreshaji wa maudhui ya habari za ndani ya nchi. Samira Yusuf ameandaa taarifa kuhusiana na tuzo hizo.
Tuzo hizi zinahusu waandishi wazawa wanaofanyia kazi nchini, zikiwa na lengo la kuchochea uandishi wa makala zilizofanyiwa utafiti, uchambuzi kuhusu maendeleo, uwajibikaji, uzalendo na kujenga chapa na taswira ya nchi. Akizindua tuzo hizo, mkurugenzi mtendaji wa TAMWA Dr. Rose Reuben ametoa mwongozo wa tuzo hizo na namna waandishi wa habari watakavyowasilisha kazi zao.
Vigezo vya kushiriki. Makala zinazoshindanishwa ni zile zinazohusu masuala ya maendeleo yanayogusa maisha ya wananchi na fursa zinazopatikana kwenye miradi mbalimbali. Makala hizo ziwe zimechapishwa, kutangazwa au kurushwa kwa lugha ya Kiswahili na au ya Kiingereza kwenye vyombo vya habari vya ndani na nje ya nchi. Aidha, mwandishi lazima awe Mtanzania na makala iwe imefanyiwa utafiti na uchambuzi wa kina. Vyanzo vya habari visipungue 4 na makala hazipaswi kuwa zimeshawahi kushindanishwa kwenye tuzo nyingine. Kwa kuzingatia ulinzi wa haki miliki, kazi zote zitakazowasilishwa kwa ajili ya mashindano ni lazima ziwe ni za kipekee na zifuate masharti ya haki miliki ya mwandishi na kituo kilichozitangaza. Mchakato wa upigaji wa kura utahusisha wananchi kwa 60% na majaji kwa 40%. Kura zitapigwa kupitia jumbe fupi SMS short code namba 15200 kupitia simu na kutumia tovuti. Ingia kwenye hii tovuti ya samiaaward.tz.
Akitoa uelekeo wa tuzo hizo, meneja wa kitengo cha huduma za utangazaji Mhandisi Andrew Kisaka kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa TCRA amesema pamoja na malengo yaliyoelezwa, tuzo hizi ziwe chachu ya waandishi wa habari katika kuandika habari zenye tija kwa maendeleo ya jamii.
Vyombo vyetu vya utangazaji vimejikita zaidi katika kuhabarisha na kuburudisha. Kwa hiyo tukaona kwamba tunatakiwa kuchukua hatua za makusudi ili kuhakikisha kwamba tunahimiza na tunatafuta mikakati ya kukuza uandishi wa maudhui ya ndani, hususani uandishi wa makala ambazo zinaelezea na zinafanya uchambuzi na utafiti wa ndani masuala yanayohusu jamii yetu, hususani masuala ya maendeleo.
Aidha, waandishi wa habari wametoa maoni yao kuhusu tuzo hizo.
Zitawafanya sasa waandishi wa habari kufanya kazi ambazo zitakuwa na matokeo chanya kwa nchi yetu.
Tuzo hizi za TAMWA na TCRA zinaenda kuleta mapinduzi makubwa, kuona kwamba mwandishi akianzisha kitu afike nacho mwisho na pia mlaji aweze kupata mwisho.
Tuzo hizi kwa waandishi wa habari zinakwenda kujumuisha kazi za waandishi mbalimbali kutoka ndani ya nchi ambazo zimefanyika kuanzia kipindi cha Januari hadi Oktoba 26, 2024. Samira Yusuf, TVE.
Shukran sana Samira Yusuf na taarifa hiyo. Askari wa polisi wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam ambao ni mashabiki wa timu ya Yanga wametembelea na kutoa misaada mbalimbali kwa watoto kwenye taasisi ya moyo Jakaya Kikwete JKCI na kuwataka Watanzania kujenga utamaduni wa kutembelea wagonjwa ili kuwafariji. Taarifa ya Mrisho Mapeo.
Akizungumza jijini Dar es Salaam baada ya kutembelea taasisi hiyo na kukabidhi misaada, mrakibu mwandamizi wa jeshi la polisi Kole Mshauri ambaye ni mkuu wa polisi wilaya ya Mabwepande amesema zoezi hilo ni katika kuunga mkono juhudi za serikali kusaidia wagonjwa hususan watoto wenye uhitaji, huku akisisitiza kuwa malezi ya watoto hao ni jukumu la jamii nzima. SSP Kole ameongeza kuwa wao kama mashabiki wa timu ya Yanga wameanza hivyo, ametoa wito kwa mashabiki wa timu zingine kuiga mfano huo ili kusaidia watoto.
Huu ni mwendelezo tu katika masuala mazima ya kuhakikisha watoto wetu hawapati matatizo. Tunaendelea kuhamasisha katika dhana nzima ya kuzuia ukatili wa watoto, lakini pia tunawapenda watoto kwa sababu tuna vitengo vyetu mbalimbali vya dawati la jinsia na watoto. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wetu ambao huwa tunawafanya mara kwa mara. Kwa hiyo sisi kwa uchache wetu tumejitoa, tumeona leo tufike hapa Jakaya Kikwete kwa ajili ya watoto, lakini pia tunaendelea maeneo mengine kwa huu udogo tulionao. Tunawapa wito wengine, tunatoa wito kwa wenzetu wengine, taasisi nyingine. Wapo wenye uwezo mkubwa lakini hawajapanga zoezi hili la kusema wawatembelee watoto wenye uhitaji. Tunawaomba wafike hapa, kwani watoto wanatoka mikoa mbalimbali, wanahitaji mahitaji mengi sana.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa upasuaji na kaimu mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI, Dr. Angela Muhozya ameshukuru kwa hatua hiyo ya askari kuonesha moyo wa kufariji wagonjwa, hivyo amehimiza jamii kuiga mfano huo.
Tunawashukuru sana kwa moyo wenu huu wa kutoa, na kwa niaba ya watoto wetu na mama zao, wazazi wao, maana pia kuna kina baba ambao wako hapa. Tunawashukuru na tunazipokea zawadi zenu. Tunawaombea baraka tele pale mlipotoa ili muweze kupata zaidi na kuwasaidia wengine ambao wana uhitaji. Watoto wetu wengi wanatoka mikoa mbalimbali, kwa hiyo wanakuwa na mahitaji haya kwa wingi. Kwa hiyo tunapopata watu wenye moyo kama huu inatusaidia, mnawafariji, wanakuwa wanapata matibabu, lakini pia wanafarijika kwa yale mahitaji ya kibinadamu ambayo wakati mwingine sio rahisi kuyapata.
Naye mmoja wa wazazi wenye watoto anayepata huduma kwenye taasisi ya moyo JKCI, Mama Islam, ameshukuru kupata msaada huo pamoja na huduma kwa ujumla anazozipata hospitalini hapo.
Kwa nawaza nitapata wapi huduma kama hivi, Pampers na vitu vingine. Nawaza nitapata wapi hela operation, lakini Mungu alinitetea. Kama hivyo wanakuja baada ya wiki, wanaweza wakawa wanakuja wanatugia Pampers, wanakuja. Kwa hiyo tunajikuta hata na sisi ile hali ya kuwa tunawaza sana Pampers inakuwa inapungua. Niseme tu asante. Na kingine niseme asante sana kwa madaktari na manesi au wauguzi wote. Narudia tena, pale nilipokuja ilikuwa rahisi, nilikuwa nawaza lakini Mungu alitenda.
Asante sana Mrisho Mapeo na taarifa hiyo. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa habari. Mimi ni Kamila Mbwana. Kwa sasa tupate mapumziko mafupi, tukirudi tutakuja kuzitazama habari za kimataifa.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Jeshi la Sudan laua watu 23 kwenye soko kuu mjini Khartoum.